Overview ya PSA. PSA kwa mujibu wa sheria yetu ya mafuta na gesi ya mwaka 2016 kifungu cha 48(1) kimempa waziri mamlaka ya kuingia mkataba na mwekezaji baada ya kushauriwa na mamlaka, yani baada ya kushauriwa na ZCRA, ambapo imempa mamlaka, hiyo sheria imempa mamlaka ya kugrant license kwa kampuni ya taifa, ambayo kampuni ya taifa ni ZPDC, inakuwa inaingia ubia na kampuni binafsi, yani mwekezaji, kwa ajili ya kuperform hizo shughuli za mafuta na gesi asilia. Pia kifungu hicho hicho kimempa mamlaka ya kuingia hizo condition, yani conditions za ku grant, yani masharti ya kumpa leseni huyo mwekezaji, na pia kuna masuala mengine yote ambayo yanahusiana na masuala ya kimkataba. Sheria hiyo hiyo imemzuia waziri kwa sababu kuna iliwahi kutokea kipindi cha nyuma wenzetu bara, hasa katika sekta ya madini, ilikuwa inasema kwamba waziri mwenyewe anajiamulia tu anaingia mkataba na kampuni yoyote. Bahati nzuri sheria yetu ya Zanzibar imemzuia waziri kufanya hicho kitu, badala yake imemtaka lazima apate baraka za Baraza la Mapinduzi kabla ya kuingia mkataba na kampuni yoyote ile kwa ajili ya kulinda rasilimali za nchi. Lakini katika kifungu cha 48(3) sheria imeitaka mamlaka sasa kuandaa modeli ya mkataba ambayo ni hiyo inaitwa Model of Production Sharing Agreement, ambayo ni hii ambayo leo tumekuja kuifanyia, tumekuja kuijadili hapa. Yaani mamlaka inatakiwa iandae hii modeli, halafu hii modeli ipelekwe kwa Mheshimiwa Waziri na baadaye kupata baraka za Baraza la Mapinduzi kwa ajili ya kutumika katika majadiliano ya kumpata mwekezaji. Kwa kuendelea, kwanza tupate overview kidogo tu ya hii nini hasa MPSA, yani PSA. PSA ni mkataba kama mkataba nyingine ambao hii inafungwa baina ya serikali na kampuni binafsi kwa ajili ya utafutaji na uendelezaji na uzalishaji wa rasilimali. Kwetu sisi hapa Zanzibar tunatumia hii katika uendelezaji wa rasilimali zetu za mafuta na gesi asilia. Kuna wengine duniani wanatumia katika rasilimali za madini na mambo mengine. Kwa hiyo sisi tumeamua kuitumia hii katika rasilimali zetu za mafuta na gesi asilia. Lakini kabla ya kuipata hii PSA, yani PSA inakuwa ni mkataba ambao tayari umeshafungwa. Tayari. Kwanza tunakuwa na ile MPSA, ambayo MPSA kwa jina kama jina lake linavyosema inakuwa ni template contract. Yaani inakuwa ni mkataba ambao ni muongozo wa mkataba ambao unatoa, yani una serve as a reference, yani unatoa kama muongozo wa vitu gani vya kujadiliana, unampa taarifa mwekezaji kwamba sisi Zanzibar ili uingie mkataba na sisi tunataka kitu moja mbili tatu, na wewe una haki moja mbili tatu. Halafu katika zile haki mwekezaji anaangalia hii nahisi inanifaa, hii naweza nikakaa nao kidogo, naweza nikakaa na serikali chini nikajadiliana nao, tunakuwa hii, yani ile inakuwa ni mwongozo kwetu sisi. Na katika mkataba huo kuna vitu vimeruhusiwa kuwa katika majadiliano na kuna vitu vimewekwa ni fixed, maana yake hivi mwekezaji anaambiwa hichi ndi kama unavyokiona ndivyo kilivyo, hakina majadiliano, lakini hivi vingine vina majadiliano. Kwa hivyo baada hiyo kukamilika majadiliano na kutoa saini, MPSA inageuka na kuwa PSA yenyewe. Nadhani tumefahamiana. Kama tulivyosema kwamba hii PSA ni arrangement za mkataba. Kuna arrangement za aina nyingine ambazo wanatumia nchi tofauti. Kuna nyingine zinaitwa concession agreement, ambayo hii inakuwa mwekezaji anakuja anapewa leseni, akishapewa leseni analipa, mara nyingi huwa analipa kodi na royalty tu. Yaani unakuwa hakuna ule mpango wa kugawana mapato mwingine aina yoyote. Lakini pia kuna service contract, maana yake unamuita mwekezaji na unamwambia fanya kazi na mimi nitakuwa nakulipa kiasi ambacho tutakubaliana.